Matatizo ni mengi. Mwenyezi Mungu atustiri na deni. Suala alouliza ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ajua kuwa swala yake anapomswalia aliyokufa huwa ni sababu ya ule aliyokufa kupata msamaha, lakini alikikataa kuswalia ikiwa ajua kwamba kuna kitu hata swala yake itapita patupu, nalo ni deni. Jua Mtume hatakiwi kufanya jambo good for nothing, yaani amelifanya hili halina natija. Mimi namswalia huyu sababu ya kumswalia ili hii swala yangu iwe ni sababu ya kupata msamaha, lakini hawezi kusamehewa, ana deni. Ya nini mimi nimswalie? Mswalieni mwenyewe, shauri yenu, lakini mimi swala yangu siwezi kuipoteza kwa kumswalia huyu. Mtume aliogopa kumswalia mtu mwenye deni. Jamani, ni deni, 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 deni. Na wengine deni lao si deni la umuhimu. Nini? Ana harusi, aenda akatukua deni kwa ajili ya harusi, na siku ametukua deni ataka kuoa. Ye huolewa, hela aolewa na gharama, aolewa na gharama. Kwani wewe mume ataka nini kwako? Nitakwenda kununua veli. Kweli ule mume umwambie, mume wangu ili veli nimenunua ghali, kwa hiyo leo nitalala nalo, atakubali? Atakubali? Kwambia, mimi nimekuwa univalia veli, vua hapa. Sasa gharama zote ununue kitu mume hata hana haja nacho. Ukileka ukutani veli kule na yeye huko, wewe bila nguo veli lile kule, wewe bila hata huna nguo hata shilingi 10, atakuangalia wewe wala haliangalii lile laki moja. Sasa wewe unaenda kutukua deni kama lile, hela deni kama lile ni la dharura. Au mtu uko kwenye hulala ndani ya nyumba ya kukodisha, amekwenda kutukua loni, nini atakununua nyumba yake? Gharibu yafikiria nilokuambia, amekwenda kutukua loni, ataka nyumba yake. Hii deni ya dharura. Wewe huna, hakuna tena nyumba za kukodisha, nyumba zilizoko nyumba za nini? Za kununua tu, na wewe huna uwezo, lazima ulale na familia yako nde. Hapo katukua, hata mimi nakwambia tukua hapo. Hakuna nyumba za kukodisha, wote kila mwenye nyumba ni ya kuuza, ima ulale nde, ima ukatukue, nenda hapo. Deni jamanini ni kitu kibaya, deni ni kitu kibaya. Sasa asema huyu, kuna watu wewe wawadai na kila ukienda wao, yeye hukutilia huku na huku, hataki kukulipa na uweza anao wa kukulipa. Kwanza ajue yoyote mwenye uweza wa kulipa ikawa halipi, yuandikiwa amemdhulumu ule anayemdai. Matlul ghani dhulmun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuchelewesha kulipa kwa tajiri ni dhulma, dhulma. Ila ule mwenye deni alokupa akakwambia, bwana utanilipa wakati wowote, lakini la, mumekubaliana limiti ya muda maalumu, wewe mwenyewe umekuwa ujitia huku na huku, imefika ile wakati hutaki kumlipa, hapo ujue wewe andikiwa dhulma. Sasa kila siku ukienda ukimdai hivi hivi hivi, na watu wake wajua kwamba wewe huyu wamdai. Siku amekufa wamesimama, yoyote mwenye deni la babetu, mwenye deni la ndugu yangu, mwenye deni la rafiki yangu, dhima kama ile imetoka kwake yeye iko kwangu. Na wewe wajua kwamba lau ukimwambia hawatokulipa, wewe una haki pale pale, hata pale pale msikitini, bwana hoyo mimi namdai 300,000, utailipa? Anayetukua dhima ajue hiyo 300,000 ameitukua na mimi simsamehe, tutakwenda kupambana hoko, lakini ajue kwamba adaiwa, isiwe ni entertainment, ni show off kwamba wewe wampenda sana maruhum uyue. Usiwe na sikitiko sasa hivi maruhumu amekufa, una vijana zake wadogo, ati msijali baba, mimi ami yao niko mmebeba dhima yote. Hey, anamdai 400,000 huyo. Ha? Ni hayo ulioyasikia, mbona umemaka haraka haraka kunena?
Sione awaluha shahama wa awsatuha gharama wa akhiruha nadama. Dhamana, dhamana uambiwa awaluha shahama, mmedhamini mimi shahama, kujionesha. Wa awsatuha gharama, katikati yake sasa wadaiwa wewe. Wa akhiruha nadama, afadhali kama sikubeba tazitoa wa senti. Haifai. Ukitukua si kwa haifai, haisihi. Usiseme kuondosha watu ndiani. Ujue ukisema dhima deni lake lote mmelibeba, umelibeba baba. Na yatakiwa wale warithi kabla hawajarithi waulize, babetu, ndugu yetu, mtoto wetu alikidaiwa nini? Na wewe una haki pale pale msikitini, basi si ngoja azikwe. Mimi sitaki ngoja azikwe. Huyu anayebeba hii dhamana ajue yuwabeba kwamba ni kweli anayo deni, asijipigie debe tu mbele za watu hapa. Mimi jamanini namdai 400,000 na ushahidi hunu hapa. Kwa hiyo je, umeitukua dhamana ya 400,000 hiyo? Piga stop. Tutazungumza baadaye. Hakuna baadaye. We tukua dhamana, tukua dhamana full. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa. Hakuna kuingia nusu nusu. Ukitukua dhamana, brother, na wewe tukua ngapi? Na ulotangaza mwewe. Shati uwe na mato makavu. Haswa kama hayo ulikuwa maruhumi wa mdai na uwezo wa kulipa anao, lakini jeuri tu alikuwa hataki kukulipa. Sawa sawa. Lakini la, ilikuwa wewe wa mdai ule maruhumi na hana uwezo miskini, msikitikie, na ikiwa utaweza msamehe, haitokosa kitu kwa Mungu. Kwa hiyo uzuri ukimsamehe mwendani wako na Mungu naye pia takusamehe, lakini una haki kutokutaka kumsamehe. Kwa hiyo wewe kuwa na hakika mawili, hawataki kukulipa ni hapa, hawataki kukulipa ni nini? Hapa ndio wataka utalipa, hutaki hutolipa. Lakini huko hakuna hutaki, hakuna hutaki, wamekuwekea uzuri, watakuwekea huko, watakupa full version. Tena huko sasa watakupa piwa. Umefahamu? Twende la tatu.